Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni wa ndugu zangu watazamaji katika majibu ya Abu Eid nambari 4. Karibuni watazamaji wangu katika majibu ya Abu Eid nambari 4. Majibu ya Abu Eid ni yale maswali ambayo wewe unakuwa unaniuliza mara kwa mara kwa njia ya simu, njia ya barua, njia ya kunituma. Mimi nikiona hilo swali lina faida kwa umma, baadaye nalitengenezea swali kama hivi, alafu nalieleza kwenye jamii ili jamii iweze kufaidika zaidi na jawabu la hilo swali. Kwa leo katika majibu ya Abu Eid nambari 4 kuna hili swala la msingi. Kuna swala la msingi ambalo binti mmoja ameachika. Binti mmoja ameachika, na baada ya kuachika mumewe akaja kumtamkia kwamba amemrejea. Binti ameachika, na baada ya kuachika akaja mumewe kuja kumtamkia kwamba amemrejea. Lakini huyu binti anasema yeye hakuitikia, lakini pia hakukubali kama nimerejeleka. Lakini pamoja na hayo bado ridhaa ya moyo wake haipo, kwa sababu yule mume kuna visa fulani ambavyo amemfanya huyu binti. Kwa hiyo binti alipoitwa na mumewe hakuitika. Huyu binti aliporejewa hakusema nimekubali, lakini huyu binti hajaridhia kule kurejewa kwake. Kwa kuna vitu vitatu hapo. Kwa bahati mbaya, huyu binti ambaye hajaitika, hajakubali, hajaridhia, mwenyewe anasema eda yake ikaisha. Ilipoisha akatokezea mchumba atakamuoe. Yule mume yule aliposikia kwamba yule mtalaka wake atakaolewe, akaleta salamu kwa mkwewe kwamba mkwe wangu usimuozeshe huyo, ni mke wangu mimi huyo. Sasa mkwe anataka ajue, je, ruhusa ya kumuozesha huyo anayo kwa sababu aliachika? Ingawa alirejewa lakini hakuitika, hakukubali, hakuridhia. Na je, huyu atakapomuozesha atakuwa na tatizo kwa huyu mume wa kwanza kwamba kweli ni mkewe alimrejea kweli? Na je, huyu mume wa pili atakuwa tayari huyu ni mkewe, ndoa imepita kwa salama, imekubalika? Haya maswali yanamsumbua yule mzee. Jawabu ni kwamba mwanamke aliyeachika talaka rejea, mwanamke aliyeachika talaka rejea, mume wake akija kumtamkia amemrejea, au mume akatuma salamu, mwambieni binti fulani nimemrejea, sheria inasema amerejeleka. Sheria inasema amerejeleka. Ila sasa kama kati ya huyu mwanamme na huyu mwanamke kuna mabalaa, kuna ugomvi, kuna khasama, yatakiwa vikao vikae sasa ili kuondoa hiyo khasama. Mjadala kwamba ni mkewe si mkewe umeshafungwa, ni mkewe. Muda wa kuwa kamrejea ni mkewe huyo, imma kamrejea kamtamkia, au kamrejea katoa taarifa kwamba nimemrejea, yote mawili. Na hii ni kwa nini? Hii ni kwa sababu nataka nikumbushe kwamba sheria imeweka mwanamme akimwacha mke wake, yule mwanamme anayo masharti wakati wa kurejea, na huyu mwanamke ambaye naye anarejewa pia yako masharti. Sasa mwanamume ambaye yeye ndiye anayerejea, masharti yake yeye ni kuwa na khiari na kuwa ni ahliya, ahliyatun nikahi binafsihi, awe yule mwanamume yeye mwenyewe anaweza akaoa. Yani mwanamume akimwacha mwanamke akataka kumrejea, kwanza amrejee kwa khiari yake. Akishikiwa bunduki kwamba mrejee yule, akimrejea rejea haisihi, kwa sababu ikhtiari imekosekana. Lakini la pili, huyu wakati anamrejea awe ni ahali wa kuweza kuoa. Yani huyu mwanamume awe na sifa ya kuweza kuoa. Kwa mfano, huyu mwanamume baada ya kumwacha mke wake, baadaye huyu mwanamume alirtadi, unaudhu billahi minar ridda. Kwa kuwa karitadi, hana sifa ya kuweza kumuoa huyu mwanamke, kwa hiyo kumrejea pia hawezi. Au huyu mwanamume bahati mbaya akapata wenda wazimu, naudhu billahi minal jununi. Bahati mbaya baada ya ule wazimu, katika wazimu wake anasema nimemrejea pia mke wangu, harejeleki kwa sababu mtu ambaye ni mwenda wazimu kalamu kwake haifanyi kazi. Haya ni masharti ya huyu nani? Huyu mwanamume anayerejea. Mwanamke anayerejewa masharti yake ni manane. Mwanamke anayerejewa masharti yake ni manane. Sharti ya kwanza, mwanamke anayerejewa ni mke, kimada harejewi.
Sharti ya kwanza, mwanamke anayerejewa ni mke. Yaani mtu kama amekaa na kimada wake kisha wakafukuzana, hawezi nimekurejea, kwa sababu huyu tangu na hapo kwa asili hakuwa ni mke. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya mke unamrejea awe alikuwa ni mke wako uliyemuoa kwa ndoa. Sharti ya pili, huyo mke awe baada ya ndoa mlikutana kimwili, wakaunuha mautua, na kuwa yule mke ni mwenye kukutana na mumewe kimwili. Kwa sababu sheria, kumbe mwanamume akimuoa mwanamke kisha akampa talaka kabla ya kumgusa, mwanamke yule hana eda. Kwa kuwa mwanamke yule hana eda, hawezi kumrejea. Mwanamke akiwa hana eda huwezi kumrejea. Na mwanamke ikiwa ameachwa, halafu baada ya kuachwa ikawa huko nyuma hakuwahi kugusana na mwanamume kimwili, hata kama alikaa miaka 20, muda wa kuwa hajamgusa kimwili, akiachwa hana eda. Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, wakaunuha muayyana, na kuwa ni mwenye kuainishwa kwamba ni huyu. Kama pengine kawaacha wanawake watatu, kawaacha wanawake wawili kwa mpigo, kawaacha wanawake wane wote kwa mpigo, kisha asema mmoja wenu nyewe nimemrejea, mmoja wenu nimemrejea. Taayini hapo haipo, na hapo kurejea hakutafaa. Wakaunuha qabilatan lilhilli, na kuwakwe ni mwenye kukubali uhalali, na kuwakwe ni mwenye kukubali uhalali. Ndio mfano niliotoa. Kwa mfano, mwanamume kamwacha mkewe kisha baadaye kartadi. Sasa akirtadi anakuwa baina ya huyu murtadun na huyu mwanamke wa Kiislamu hawawezi kuishi pamoja, kwa inakuwa hapo hata akimrejea haiwezi kufaa tena. Wakaunuha mutallaqa, na kuwako ni mwenye kuachwa, na kuwako ni mwenye kuachwa. Mwanamke anayerejewa kama alitelekezwa muda mrefu, hamna kurejea, kwa sababu kurejea maana yake ni kumrudisha mwanamke katika ndoa. Sasa ikiwa hajamwacha, aende tu akachukua mke wake ili wakaendelea maisha yao. Suala la kwamba eti kuna kurejea, hapo hamna kurejea, ila kuna kuanza maisha upya. Kwa hiyo mtu akimtelekeza mkewe kisha baadaye vurugu zikaisha, anakwenda kuchukua mkewe ili waendeshe maisha. Sio kwamba anakwenda kumrejea. Ili umrejee lazima awe ni mutallaka. Wakaunuha mutallaka. Wakaunu talaqiha bila iwadh, na kuwa talaka yake ni pasina badali, na kuwa talaka yake ni pasina badali. Ikiwa talaka yenyewe kuna kitu mwanamke alitoa, hiyo ni khul'i. Kwa hiyo khul'i hairuhusu mtu kumrejea mwanamke, ila khul'i inaruhusu mtu kumuoa tena mwanamke. Khul'i hairuhusu mtu kumrejea mwanamke, inaruhusu kumuoa tena mwanamke. Kwa sababu mwanamke ili uweze kumrejea lazima iwe talaka yake haina iwadh. Ikiwa talaka ina badali, maana yake itakuwa ni mara mbili sasa mwanamke unamtesa. Yaani unamrejea, unamuoa, anakupa milioni 1, anaachika. Baada ya kuachika unafanya mpango eti unamrejea, unamtaka milioni nyingine, itakuwa mateso. Lakini sheria ikaweka talaka ya khul'i haina kurejea, ila talaka ya khul'i inakuoa tena. Kwa hiyo mwanamke akiachwa kwa khul'i hawezi kurejewa, ila anaweza kuolewa tena. Wa kaunu adadi talaqiha ghaira mustawfa, na kuwa idadi ya talaka zake haikumalizwa, na kuwa idadi ya talaka zake haikumalizwa. Kama kamwacha talaka tatu, itakuwa idadi zimeisha. Ima kamwacha tatu kwa mpigo au kamwacha tatu moja moja, talaka zimemalizwa na hapo hawezi kumrejea, isipokuwa tutasubiri mpaka mwanamume mwingine amuoe, na akishamuoa atayafanya yale yote ambayo sheria atakayafanywe, amuache kwa khiari yake, akae eda, alafu ndio aweze kuja kumuoa tena baadaye, tena kwa makubaliano mapya, mahari mpya, ndoa mpya, kila kitu kipya. Sharti ya nane, wakaunuha fil idda, na kuwako huyo mwanamke awemo ndani ya eda, na kuwako huyo mwanamke awemo ndani ya eda. Kwa kama mwanamume kaenda kumrejea mwanamke baada ya eda kwisha, sheria hapo tunarejea haipo. Na ndio maana mwanamume akafundishwa wa ahsul idda, fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, na zidhibitini eda zao, zidhibitini eda zao. Kwa hiyo mwanamke kama umeacha talaka moja, mume wako akija kwamba binti fulani binti fulani, ukaamua eti unyamaze kuitikia hutaki, kunyamaza kwako katika masharti 8 haipo, kwamba akinyamaza hajarejeleka, haipo. Umeamua usiridhie, kuridhia na kutokuridhia kwenye kurejewa pia haipo. Kwa hiyo kama unarejewa na unaolewa upya ni vitu viwili tofauti. Unaporejewa ile khiari yako haipo tena, ila unapotaka kuolewa ndio khiari yako ipo. Kwa hiyo usichanganye kati ya kurejewa na kati ya kuolewa upya. Kuolewa ndio kuna khiari, Mwanamke thayib hawezi kuolewa hata kwa baba yake kumlazimisha, ni mpaka awe na khiari yake. Lakini kwenye kurejewa, unaangalia masharti haya manane. Kwa hiyo je, huyu mwanamume alipomtamkia mke wake nimekurejea, wakati ule mke hakuitikia, hakukubali, hakuridhia, tayari alisharejeleka, tayari alisharejeleka. Kwa kuwa amerejeleka, hivi sasa huyu binti kapata mchumba. Akipata mchumba wakati wa kuozesha, tutaangalia masharti ya mwanamke katika ndoa. Masharti ya mwanamke akitaka kuolewa, masharti yake ni yapi? Masharti mojawapo ya mke katika ndoa ni walkhuluwu minan nikahi, walkhuluwu minan nikahi, na kuepukana na ndoa. Kwa kuwa huyu mwanamke alikushaolewa na tayari hivi sasa ameachwa na akarejewa, amerejeleka. Kwa kuwa amerejeleka, atakuwa ameingia katika ndoa. Kwa hiyo huyu baba akiamua kumuozesha kwa mwanamume mwingine, atakuwa anamuozesha mke wa mtu, na hapo ndoa haiwezi kusihi, itakuwa ni zina inayounganishwa na zina, inayounganishwa na zina. Mwenyezi Mungu atulinde na mabala hayo. Kwa hiyo mwanamke akirejewa na mumewe amerejeleka, ameitika, hakuitika amerejeleka, ameridhia, hakuridhia amerejeleka. Kwa sababu kwanza, kwa mujibu wa sheria, mwanamke rajiia ni kama mke. Mwanamke ukiachwa talaka rajiia, wewe ni kama mke. Ndio maana mume anawajibika kukuhudumia. Kama wewe mtalaka wako hakuhudumii ni bahati mbaya tu, lakini kwa mujibu wa sheria atakiwa uhudumiwe, upewe makazi hapo usitolewe, upewe chakula, upewe huduma zote pale. Na bahati mbaya mume akifariki, unaacha eda ya kuachwa, unaanza eda ya kufiwa na unarithi. Kwa mwanamke rajiia ni kama mke. Kwa muktadha huo amerejeleka, na hii ndoa ya pili ikiozeshwa itakuwa ni zinaa. Mwenyezi Mungu atulinde na dhambi ya zinaa. Mimi na wewe inshallah tutakutana tena katika Abu Eid, majibu ya Abu Eid nambari 5 insha Allah. Tumwombee dua Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu kwa aliko, Mwenyezi Mungu amrehemu makosa yake na amuingize peponi, amuondoshee kila madhambi ya Rabb, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, kwani yeye ndiye mkarimu aliyotukirimu sadaka hii ambayo nasi pia tunakupatieni nyie ndugu zangu popote mlipo. Mimi ni mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, wassalamu alaikum wa ila liqa.